Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Najisikia amani sana nikiwa ndani ya 27 TV. Najisikia amani sana ya moyo. Naitwa Mr. Kijiti kisichoteketea, lakini hawaishii hapo kuniita, unaweza ukaniita Mr. Ukumbusho. Nataka nizungumzie jambo moja ambalo linawakumba watumishi wenzangu, maana ninaona kama pepo linatembea ndani ya kanisa. Wachungaji wenyewe wamepigwa, waumini wamepigwa. Sisi wameanza kutuletea staili za ajabu za duniani kuleta makanisani. Wanamkopi Diamond, utasikia kama kanisani waiona hiyo inapigwa. Saizi mpaka Mayele wanatuchezea hii. Hiyo yote ni makosa yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Wanatutetea staili za kina Mayele kanisani kufanya nini? Leo kanisa limechanganyikiwa, wachungaji wenyewe wamechanganyikiwa, waumini wamechanganyikiwa. Sasa nataka nikushauri ambaye unataka kumtafuta Mungu, achana na mambo longolongo hizo, Mungu hazipendi kabisa. Kwa hiyo tumtafute Mungu katika kweli, tuachane na longolongo zisizompendeza Mungu. Hakuna sababu ya kumwiga Mayele, kutuletea steps za Mayele makanisani, kuleta steps za Diamond kanyaga twende. Hizo achana nazo kabisa, hazikusaidii kitu chochote. Ukiamua kuipenda dunia, utaipenda dunia tu. Kumpenda Mungu ndani yako utakuwa mna. Lakini ukitaka kumfuata Mungu, basi tunakukaribisha katika njia salama ambayo itakufanikisha wewe katika mambo yako. Kwa hiyo kama sisi wa Tanzania ama kama sisi tuliokoka na tumeamua kumfuata Mungu, basi tujitenge na dunia, tuachane na mambo yasiyompendeza Mungu. Tuachane na zinaa, tupige kazi, tumtumikie Mungu, mambo yote yaende katika ufanisi na tuzidi kuombeana. Hilo ndo neno langu la leo. Nawashukuru sana Watanzania mnaonisikia ndani ya 27 TV kama wapendwa zangu, kama ndugu zangu, tupo pamoja. Asanteni sana, tutaonana siku nyingine Mwenyezi Mungu atakapotia wepesi. Tupo pamoja.